Tukasema ya tatu tufukuze wakora. Unajua kulikuwa na wakora wengi, cartel, brokers, wezi huko katikati. Tukasema hawa watu tuwafungie virago watoke. Na walikuwa watu wajeuri sana, watu kiburi mingi, watu walikuwa wamekolea mpaka mkanisikia nikawaambia mambo ni mangapi? Sasa mungetaka nifanye nini? Kama watu wako na kiburi na watu wamekolea na watu wako na kisirani, si lazima niwaambie mambo ni mangapi? Nikamwambia mambo ni matatu. Ndio mkaona hawa wakora wote tumewatoa. Leo wamama hai, kwa sababu number one, tumeregister farmers properly. Now we know who they are, what they are doing, and how do we support them. Number two, we have lowered the cost of production. And number three, we have gotten rid of middlemen and brokers and cartels and crooks. Leo watu wa Western wako hapa, si ndio? Kilimo ya sukari ilikuwa imekwama, kilimo ya miwa ilikuwa inakwama. Mkulima anapeleka miwa yake, anangojea mwezi 6, mwaka moja, hajalipwa. Wale wafanyikazi wa kampuni hawalipwi. Mimi nilikuwa natumia pesa ya serikali kwenda kuwalipa, lakini leo tumebadilisha usimamizi, tumetoa brokers, tumetoa cartels. Leo mkulima wa miwa analipwa every 7 days. Not 6 months, not 1 year, every 7 days. Wafanyikazi wa hizo kampuni zote wanalipwa mshahara kama wafanyikazi wengine katika kampuni zingine. Nyinyi mnanielewa? Na kwa mapenzi ya Mungu tumepunguza sasa ile sukari tunaagiza kutoka nje. And in 3 years, God willing, in 3 years, Kenya will be a net exporter of sugar. Yes. Wakulima wa kahawa wako hapa. Ni kweli ama si kweli? Kahawa ilikuwa inauzwa shilingi 50, shilingi 70 kwa kilo moja. Mtu mmoja alikuwa ni broker, yeye ni farmer, yeye ni miller, na yeye ndiye ananunua kahawa pale Coffee Exchange. Mtu mmoja anakoroga wale watu wengine wanakuwa watumishi wake. Ni mnanielewa? Tukanyorosha hiyo maneno ya kahawa, tukasema kila mtu apatiwe leseni moja. Leo kama kuna hapa wakulima wa kahawa watakuwa ni washahidi wangu. Kahawa ilikuwa inauzwa 50, 70 shillings, leo inauzwa 120, 130, 140, 150. Tunaelewana? Yes, that is the progress we are making as a nation. Kwa sababu tulisema tukisimamia kilimo vizuri. Leo nilipatiwa taarifa juzi na Waziri Mutahi Kagwe na watu wake. Ile pesa tumepata mwaka wa 2025 kutoka kilimo ya chai ni 219 billion Kenya shillings. The highest in Kenya's tea growing in Kenya. Nyinyi mnanielewa? So we are making progress. Kilimo tumeiweka vizuri, na sasa hatua tumepiga sasa ni kutafuta soko mpya. Katika hii kiwanja hii nilikuwa nimeketi hapo na Vice President wa China 7 days ago. Amekuja kuweka sahihi kufungua soko ya China kwa macadamia, kahawa, chai, avocado ya Kenya. Nyinyi mnanielewa? Sasa tuko na soko kubwa ya China ya watu 1 billion people. We can now export our tea, our coffee, our agricultural products duty free, quota free.
Siku karibu 12, 13 iliyopita nilikuwa naongea na Secretary of State wa Marekani. Pia tumekubaliana na Marekani tunamalizia bilateral trade agreement, ndio pia tuhakikisha kwamba soko ya Marekani is available for our products from Kenya. That is what the next horizon tunafungua. Kina mama, mnanielewa? Yes. So mimi sina wasiwasi ya kwamba vile tunaenda kilimo yetu itaweka pesa kwa mfuko ya wakulima. Wakulima wa chai, wakulima wa kahawa, wale wa sukari, wale wa mahindi na wale wengine wote. Tunaelewana?